Na mtazamaji, muungano wa Azimio la Umoja sasa unatishia kuweza kutoa hoja ya kuweza kumbandua ama kumng'oa ofisini yule ambaye ni inspekta mkuu wa polisi, namzungumzia Japhet Koome. Kulingana na taarifa ambazo tumepokea ndani ya Bambika Media jioni ya leo ni kwamba muungano wa Azimio la Umoja umeweza kukubaliana kuweza kuwasilisha hoja bungeni ama mahakamani ya kuweza kumbandua yule ambaye ni inspekta wa polisi Japhet Koome kutokana na matamshi yake ambayo aliweza kutoa siku chache ambazo ziliweza kupita. Kulingana na wale ambao ni wabunge wa Azimio la Umoja na viongozi wa Azimio la Umoja, wanasema kwamba Japhet Koome aliweza kutumia maneno mabaya wakati ambapo alisema kwamba muungano wa Azimio la Umoja uliweza kuenda kuchukua mili ya watu ambao waliaga dunia kitambo katika hospitali mbalimbali hapa nchini Kenya na kuweza kuwadanganyia maafisa wa polisi kwamba wale maafisa wa polisi waliweza kuwapiga wananchi risasi na kuwaua. Hata hivyo, muungano wa Azimio la Umoja unasema kwamba sasa imefika wakati mwafaka wa kuweza kumng'atua ama kumbandua Japhet Koome ofisini, wakisema kwamba yeye ni kiongozi mwenye kiwango ama cheo cha juu na hafai kuweza kutumia maneno kama hayo. Sijui maoni yako ni yapi kuhusiana na taarifa hii ambapo sasa Azimio wanaonekana kuchukua hatua nyingine ya kuweza kumbandua Japhet Koome ambaye ni inspekta mkuu wa polisi hapa nchini Kenya.